If you do me, I do you. Man, no go vex up on the dance floor.
Ebana, hii ni siku nyingine tena, lakini pia ni siku ya furaha kwake Harmonize pamoja na ndugu yake Peter ambaye huyu ni mkubwa ambaye anaitwa Paul. Paul ni moja kati ya kiongozi wa kundi la P Square. Paul katika siku ya hivi karibuni ameonekana akiwepo na Harmonize, lakini pia itambulike kwamba yawezekana mpaka kuanzia hivi sasa ngoma ya Harmonize pamoja na Paul ambayo anamuita Rude Boy. Rude Boy kwa hivi sasa basi inaweza ikatoka muda wote na saa yoyote. Itambulike kwamba Harmonize yuko nchini Nigeria na Nigeria huko anazidi kutikisa miamba kwa kuonekana akiwa ameshikilia pesa za takribani zinazokadiriwa kwamba ni mamilioni ya fedha ambayo ameweka katika sikio lake. Lakini pia itambulike kwamba Harmonize siku ya jana aliweza basi kumuishi Rude Boy siku aliweza kumuishi happy birthday kwa sababu ndio siku yao ya kuzaliwa kati yake yeye na mdogo wake Peter. Sasa itambulike kwamba Harmonize kuanzia hivi sasa basi ngoma yoyote basi inaweza ikaachiwa ya kwake yeye na Rude Boy. Rude Boy ambaye katika siku za nyuma ilitabiriwa kabisa kwamba wawili hawa wanaweza wakaachia ngoma saa yoyote na muda wote kulingana na ukaribu wao na chemistry walionayo. Itambulike kwamba vijana hawa wote ni watafutaji, lakini pia ukijaribu kufuatilia akaunti ya Rude Boy katika ukurasa wa kwake wa Instagram, basi Harmonize amemzidi kwa followers, lakini pia yeye Rude Boy katika swala zima la mashabiki, ukiongelea swala zima la mashabiki kuanzia kipindi cha nyuma, basi amemzidi Harmonize kuanzia melody, kuanzia uandishi, kuanzia basi kutoboa kwenda katika nje ya nchi ya Nigeria, yani kufika mbali na Nigeria, kuweza kufikisha mziki wao katika nje ya nchi ya Nigeria, basi ni kitu ambacho wamekifanya kwa nafasi kubwa sana, tofauti na Watanzania wengi ambao tunawajua. Basi bwana, mimi nikwambie tu kwamba kuanzia hivi sasa ngoma ya kwake Rude Boy na Harmonize ipo tayari. Ukicheki ni watu ambao wana vibe, ukicheki ni watu ambao wana chemistry nzuri, cheki ni watu ambao wana uwezo basi wa kufanya kitu ambacho kikawashtua mashabiki zao. Basi bwana, mimi ni kuanzia hivi sasa basi nikutakie wewe utayari wa kupokea ngoma hiyo saa yote na muda wote. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.